Ni shughuli iliyosheheni wingu la simanzi lililotanda na kuenea kwa dakika kadhaa. Familia na jamaa ya wanafunzi walioaga dunia kwenye mkasa wa moto katika shule ya upili ya wasichana ya Moi wakijumuika hapa kutambua miili ya wapendwa wao.
Through the process, and it's a team which we form involved, including us pathologists, we had the government analysts and the investigators to analyze and reduce also the turnaround time.
Baadhi ya wazazi wakionyesha ukakamavu wa aina yake na kusimulia tukio ambalo kwao ni sawa na msumeno unaokata mbele na nyuma, wengine wakibainisha na kukubaliana na uhalisia wa hali iliyowakumba huku wakiahidi kusonga mbele na shughuli ya mazishi.
We've come to Chiromo, we've been briefed, and from there we'll make burial plans.
Kwa wazazi na jamaa ya wanafunzi waliopoteza maisha yao katika mkasa wa moto katika shule ya upili ya wasichana ya Moi, ni tukio ambalo litazidi kusalia akilini mwao siku zote za maisha yao. Wakati ibada hiyo ikiendelea katika chumba cha wafu cha Chiromo hapa Nairobi, wazazi, walimu na washika dau katika shule ya wasichana ya St George's pia wameshiriki mashauriano ya saa kadhaa, cheche kati ya wazazi na wawakilishi wa idara ya elimu katika kaunti ya Nairobi zikisheheni.
In front of the other teachers. I felt a lot of pain. I was to face her, but she moved, she went out.
Chimbuko la mjadala baina yao likirejelea kisa ambapo kulizuka moto katika chumba cha kupikia chakula shuleni humo. Na sasa ikibainika kwamba baadhi ya wanafunzi hawakuwa radhi kuendelea kukaa shuleni humo baada ya hofu na fununu zilizotanda kwamba kulikuwa na njama ya kuteketeza shule hiyo.
So wacha kutuambia ukitaka kwenda na mtoto. Hakuna.
Ni madai ambayo yalitupiliwa mbali na wadau wa elimu pamoja na mwalimu mkuu wa shule hiyo ambaye aliwataka wanafunzi kurejea darasani. Kwa sasa masomo na shughuli katika shule ya St George's yameanza kurejelea na hali ya kawaida kuanza kushuhudiwa. Makori Ongechi, Citizen Nipashe.